Hii campaign unaposema ASAS ina mkakati gani au ilifanya nini, yani nasubiria siku ya kilele, nadhani tulieleza vizuri sana. Kwa miaka mingi ASAS imeshiriki katika kampeni ya kuhamasisha wananchi wanywe maziwa. Brother, sio kitu cha mchezo kutoa lita 300,000 bure kwa mikoa mitatu, sio mkoa mmoja. Mashule yaliyofikiwa kama, hebu imagine, sababu ASAS kuna makampuni mengi ya maziwa, kuna watu wengi wana uwezo wa kununulia kwa hiyo kila mtu afanye kwa uwezo wake. Hatuwezi kwamba ASAS nchi nzima tutaifikia kwa siku moja. Tumeanza mahali, wengine watakuja, wengine watakuja, lakini tutakwenda mikoa kwa mikoa. Sasa swala kwamba inafanyikia Iringa ni kwa sababu kwanza kampeni ile ya kitaifa imepangwa kilele chake kiwe Iringa. Na alisema hapa Mwarabu wa Dubai au kama nani sio, alisema kwamba mkoa unaoongoza kwa watoto ambao kwa bahati mbaya wamepata ulemavu wa lishe ni Iringa. Kwa hiyo serikali, sababu hii ni issue ya serikali, sio ya kwamba ASAS. Serikali imeona maadhimisho ya unywaji wa maziwa yafanyike kitaifa kwenye mkoa ambao umeathirika na unywaji wa maziwa. Kwa kifupi, hili ni zoezi ambalo sisi wa Tanzania liwe letu, lisiwe kampeni ya ASAS tu. Yani ni jambo la unywaji wa maziwa. Yani hizi kampeni hizi za kitaifa tuanze hasa sisi generation mpya. Ngoja nikwambie, nyinyi mna nafasi kubwa ya kubadilisha mindset za watu, sio tu za unywaji maziwa na kampeni nyingine, mindset. Unajua tuna shida ya mindset zetu wa Tanzania, hatubadilishi mitazamo yetu. Mtu kunywa maziwa mpaka uandikiwe na daktari, akishakuandikia kanywa maziwa mengi ndio unaanza kunywa. Tubadilishe hizo akili zetu hizo.
Ndio. Jamani, salama lakini? Sawa. Bana, mimi kama alivyosema Haji, mimi ni Maulid Kitenge, balozi wa ASAS, na tunaelekea katika wiki ya unywaji maziwa, na watangulizi wangu hapo wamesema kabisa, wameelezea umuhimu wa maziwa, protini, wanga, maji. Jamani, maziwa ni muhimu kweli kweli. Mimi nafanya sana mazoezi, nikimaliza tu mazoezi na kunywa maziwa. Mimi sasa sinywi glasi moja kwa siku, mimi nakunywa glasi kama 5 hivi. Nakunywa asubuhi, nakunywa maziwa. Mimi nafanya diet. Kwa hiyo asubuhi nakunywa maziwa, mchana unaweza ukanipita mimi nikanywa maziwa, shughuli ikaisha. Naona bwana, jioni hivi kabla sijaenda mazoezi nakunywa maziwa kwa sababu tumbo lipo tu jepesi. Kwa hiyo jamani, tunyweni maziwa, na maziwa yananipa nguvu. Yaani najiona kama nakula kama wewe unavyokula wewe. Alafu niwape siri ya maziwa ya ASAS, ni maziwa ambayo ni bora kabisa. Mimi nimetoka nayo, nimekwenda nayo Uingereza, Waingereza wameyakubali, nimeenda nayo Marekani, wazungu wameyakubali. Yaani kila nilipopeleka bidhaa hii imekubalika. Yaani mtu anakunywa tu test yake ile anaikubali. Kinywa yogurt ya ASAS unaikubali, kinywa maziwa ya ASAS unaikubali. Kwa hiyo jamani, tunyweni maziwa. Mimi sina mengi, wenzangu wamesema mengi sana. Tutakutana Iringa. Twendeni Iringa, wiki ya maziwa tukaihitimisha huko. Asante sana.
Asante Maulid.
Naam.
Na Maulid wote mnamjua jamani. Anaanzia ile jogging yake ile, kama anakwenda mimi wallahi nakufa. Siku moja tu naenda kaburini. Siku hiyo hiyo. Shekhe kukata kila siku boda lile kilomita 18 21 mchana wa jua kali. Nikijaribu siku hiyo napelekwa Kisutu siku hiyo hiyo. Sasa nimlete ndugu yangu Mpoki.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.